Raundi ya pili kati ya raundi sita zilizotakiwa kuchezwa usiku wa leo kwenye ukumbi wa Tanzanite Morogoro katika pambano la usiku wa visasi imekuwa raundi ngumu kwa bondia Joseph Mchapeni, Giant of Morogoro, na ameenda kwenye kona baada ya mapumziko akagoma kurudi. Nini kimemtokea mpinzani wake huyu hapa atatuambia nini ambacho amemfanya mwenzie kwa raundi mbili alivyoenda kwenye kona akagoma kurudi. Mambo vipi?
Mambo poa.
Pole na hongera.
Nashukuru sana, asante. Ya.
Mchapeni umemfanyaje?
Mchapeni nilichomfanya kama promo za mechi zinavyosema, huu ni usiku wa visasi. Na mimi nilikuja kwa ajili ya kisasi. Ya.
Kwa hiyo kisasi chako kimekuwaje? Mtu kaenda kwenye kona amegoma kurudi mwenyewe. Kisasi tunajuaga mtu apigwe azidiwe. Kisasi chako wewe kimekuwaje?
Kwa sababu niliongea tangu jana. Niliongea kuwa anakuja kucheza na moto mweusi. Wananiita Black Fire. Moto mweusi, ninavyosema moto mweusi namaanisha kuwa ukiuona unaweza kujua ni majivu au mkaa, lakini unaunguza vibaya, ni moto.
Nimesikia kona yake pale wanakwambia acheni uchawi nyie na vitu vingine kama hivyo. Hivi ni nini?
Hayo ni maneno ya mshindwa. Mtu akishindwa huwa anatafuta maneno, sababu nyingi sana za kujitetea. Lakini mimi nachoamini power yangu ndio iliyomwangusha Mchapeni. Raundi ya kwanza akahesabiwa, raundi ya pili kashindwa, kamaliza, kashindwa kuendelea. Umeona? Na yote hii inatokana na hamasa wanaonipa mashabiki zangu huko nilikotoka Ifakara na support ya watu wanaonizunguka. Wananipa support kubwa sana, na ndio maana nimepambana kwa nguvu na jasho lote. Nilitaka nishinde kwa hali na mali ili niwaonyeshe kuwa support zao ni kubwa sana kwangu mimi. Yeah.
Mchapeni kamalizika, nani sasa hapo akae mbele hapo?
Mimi katika uzito wangu wa kilo 63 namtaka bondia yoyote, awe namba 1 awe namba ya mwisho, yani yoyote yule. Mimi sichagui bondia. Umeona? Mimi ni kama kaburi, sichagui maiti. Yeah.
Rematch na Mchapeni tena?
Akitaka limechi nipo tayari muda wowote saa yoyote. Yeah, kwa sababu nishampiga mara ya kwanza alinihujumu, nimempiga tena na sasa hivi. Na sasa hivi nitaka nimpige kwa kipigo kibaya ili niwazilishie kuwa Mchapeni sio lolote. Yeah.
Haya, kila la heri.
Inshallah.